Bismillahirrahmanirrahim. Abu Mas'ud radhiallahu anhu amesimulia kuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amesema, nilikutana na Nabii Ibrahim alayhi salam kwenye usiku wa Miraj, na akaniambia, ewe Muhammad, wapelekee umma wako salamu zangu na uambie kuwa hakika janna kuna udongo, hakika janna kuna udongo mzuri na wenye rutuba na uliokuwa maji maji, na hakika huko ni uwanda, hakujapandwa mti, na kupanda kwake mti ni kwa kutamka subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Na katika kitabu cha Ausat akaongeza la haula wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Na kutokana na Ibn Abbas radhiallahu anhu akayasema subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Ataoteshewa mti mmoja kwa kila sehemu ya kalima hii. Imeelezwa katika hadithi moja kuwa atakayesema subhanallahi wa bihamdi ataoteshewa mtende mmoja katika janna. Imeelezwa katika hadithi moja kuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakwenda mahali fulani, njiani akamkuta Abu Huraira radhiallahu anhu anaotesha mti. Akamuuliza alikuwa anafanya nini? Akajibu, ninaotesha mti ya Rasulullah. Hapo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akasema, je, nikujulishe ni kitu gani kilicho bora zaidi cha kukiotesha? Akasema kuwa ni subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah allahu akbar, kwani kutamkwa kwa kila mmoja katika kalima hizi kunasababisha mti mmoja kuoteshwa kwa ajili yako katika janna. Maelezo: Nabii Ibrahim alayhi salam alituma salamu zake kupitia kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kwa umma huu. Maulama ameandika kuwa yeyote anayesikia hadithi hii amrejeshee salam kwa kusema assalamu alayhi wa rahmatullahi wa barakatuhu, amani ya Allah subhanahu wa ta'ala na rehma na baraka zake ziwe juu yake. Jambo la pili lilotajwa katika hadithi hii ni kuwa udongo wa janna ni mzuri sana na maji yake ni matamu sana. Hili linaweza kutafsiriwa kwa namna mbili. Kwanza ni kueleza sehemu hiyo kuwa ni nzuri sana udongo wake kutokana na baadhi ya hadithi ni wazafarani na miski, na maji yake ni matamu sana kiasi cha kuwa kila mtu atapenda kuwa na nyumba yake hapo, na ina kila aina ya mambo yanayoipunguza kazi kwa ajili ya virutubisho ya kuotesha bustani na kadhalika. Hakuna yeyote atakayependa kuiwacha nafasi hiyo. Tafsiri ya pili ni kuwa pale penye ardhi nzuri na maji safi siku zote pana uotaji mzuri. Katika hali hiyo, ina maana kutamka subhanallahi mara moja kutasababisha mti kupandwa. Kwa baraka za ardhi yenye rutuba na maji safi, mti huo utaendelea kuota wenyewe. Mbegu tu ndiyo inahitajika kupandwa mara moja kuota huo mti. Baada ya hapo kote kunajiendesha wenyewe. Katika hadithi hii janna imeelezwa kuwa haina miti na ni ardhi safi kabisa. Katika hadithi nyingine ambapo janna imeelezwa kuwa kuna aina zote za miti ya matunda ndani yake, kiasi ya kuwa maana halisi ya neno janna ni bustani. Kuna aina tofauti ya maelezo. Baadhi ya maulama wameeleza kuwa asili ya janna ni uwanda usiokuwa na mti, lakini itakapokabidhiwa kwa watu tofauti watazikuta ni bustani zenye miti ndani yake kulingana na amali zao. Tafsiri ya pili kulingana na baadhi ya maulama ni kuwa mabustani ya janna yatatolewa kulingana na matendo ya watu wema, na kwa hivyo ni matendo ambayo imesemwa kuwa ndiyo yatakayosababisha miti kuoteshwa kwa ajili yao. Tafsiri ya tatu ni kuwa janna ndogo ya mwisho kabisa ambayo mtu wa mwisho ataipata itakuwa ni kubwa kuliko ulimwengu wote, na baadhi ya sehemu zake zitakuwa zimejazwa kwa bustani za asili na sehemu nyingine hazina miti. Kwa hivyo miti itaota wenyewe kutokana na dhikri na kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala kulikofanywa na mwenye janna hiyo. Maulana Gangohi rahmatullahi alayhi, shekhe mkubwa na mwanazuoni, ameeleza katika kitabu chake cha Kaukabi Durri kuwa miti yote inapatikana hapo katika hali ya miche na inaoteshwa kulingana na matendo mema Na baada ya hapo inaendelea kuota wenyewe.